Kanisa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ya, Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ni wakati mwingine mwema ambao Mungu ametupa majira haya tukiwa katika madhabahu ya Mungu katika studio hii ya Agape Quality Studio, ipo Kigamboni, iko Dar es Salaam, ndio makao makuu, na pia ni studio ambayo Mungu ametupa neema ya kuanza vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa na watumishi mbalimbali ambao tutakuwa na majadiliano ya hapa na pale kuhusu kanisa la Kristo.
Amen.
Ya, tunaendelea kuombea media hii ya Agape Quality Studio kuweza kufika viwango ambavyo vitalifikia kanisa katika namna tofauti na kupeleka maudhui ya ujumbe ambao ni sahihi kwa kanisa kupitia maandiko matakatifu. Nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu mtumishi wa Mungu Apostle Richard kutoka kanisa la Holiness, ni Patmos Holiness.
Ni Patmo Holy Scriptures Church.
Okay, can you explain? Karibu sana.
Asante baba, asante.
Utalisemea vizuri jina la kanisa lako na wewe uko wapi na huduma inakwendaje?
Amen.
Karibu sana ndugu.
Asante sana askofu.
Yeah.
Na mimi ninapenda kuchukua nafasi hii kwanza kipekee kabisa kukushukuru kwa kunipatia hii platform.
Amen.
Huu ni wasaa ambao ninamwamini Mungu anataka kuzungumza na kanisa kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo kwa neema amewapeni kuweza kuwa na hii studio.
Amen. Amen.
Ninaamini wengi watafikiwa kwa ajili ya kumtukuza Kristo Yesu.
Amen.
Na kwa sababu umenipa nafasi ya kujitambulisha, basi wacha nijitambulishe. Majina yangu naitwa Mtume Richard Mdee, ninapatikana Mwasonga, Kigamboni, Dar es Salaam, na huduma ambayo ninayo pale inaitwa Patmo Holy Scriptures Church, na Askofu Kishimbo ni ndugu katika Kristo. Tuna jambo la kulizungumza kama alivyotangulia kulisema, na sasa sitaki nilitangulize mimi mbele, labda nipe yeye ile go ahead na kuni direct kwamba nizungumze nini, manake yako mambo mengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo baba, mimi nashukuru kwa hii privilege, na niko tayari kwa ajili ya kulizungumza hilo ambalo.
Yeah. Karibu sana ndugu yangu Richard Mdee.
Asante, asante, asante sana, asante.
Ni rafiki yangu sana, nampenda, tuko tunahudumu pamoja na ninaamini ya kwamba kusudi la Mungu litakwenda kukamilika na atakuwa kwenye vipindi mbalimbali, katika mafundisho mbalimbali, katika maombezi. Mtaona baadhi ya vipindi tutakapokuwa tukivirusha katika channel yetu ya Agape Love TV kupitia studio ya Agape Quality. Tutakuwa na mambo kadha wa kadha na kukutana na watumishi mbalimbali na mada mbalimbali ambazo tutakuwa tukizijadili kwa ajili ya kulijenga kanisa. Lengo na mzigo Mungu aliotupa ni kuleta habari njema ya kweli kwa kanisa la leo, kwa sababu tukianzia hapa, mtumishi wa Mungu Apostle Richard, tunaposema katika zile huduma ambazo Mungu aliziachilia kwa kanisa, katika zile huduma tano, shetani amekuwa na hekima ya hali ya juu kuzichafua.
Naam. Naam.
Kwa maana sasa hivi wamekuja mitume wa uongo, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo. Sasa tunaposema wa uongo, wa uongo, hata waume wa uongo wameshaingia na wake wa uongo ambao mke anataka kuolewa kwa sababu ameona kitu fulani pale anajiact namna gani, na mume naye kuna kitu amekiona. Kwa hiyo katika uhalisia wa dunia hii Mungu alivyoiumba, kuna nguvu, kuna falme mbili tu zinazotenda kazi. Ni ufalme ule wa giza na ufalme huu wa nuru ambao ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika hizi falme mbili tunasema tuna positive na negative, kama jinsi umeme ulivyo na chanya na hasi, na ndivyo ilivyo na maisha ndivyo tulivyo yalivyo, kwa maana ya kwamba hawa manabii wa uongo, makanisa ya uongo na kila kitu lazima kipo, lakini sasa Mungu ametupa neema sisi, akatuchagua, akatutenga tuweze kuubeba ule ukweli sasa kwa kanisa.
Ndio.
Na sasa ndo tunakwenda kuanza kwa namna hii kwa kuweza kuandaa vipindi kadha wa kadha ili tuweze kulifikia kanisa. Leo tutajadili kwa ufupi sana mada inayoongelea uhalisia wa kanisa la Kristo. Mtume, kama unavyoelewa, tunaposema kanisa, sababu tumepita pita kidogo kwenye masomo ya theology studies na nini na nini. Mungu ametupa kibali na sisi kutazama tazama huko. Kwa hiyo ukiongelea habari ya neno kanisa ni eklesia kama wanavyosema wataalamu. Sasa eklesia ukitafakari katika uhalisia, Ni juu ya wale waliochaguliwa wakatengwa na uhalisia wa yale maisha hasi, au wakatengwa na lile giza, wakaitwa nuruni kufanyika wana wa Mungu. Sasa inakuja kama kweli Mungu alitutenga akatufanya wana wake, yani watoto wake, ina maana sisi lazima tuwe wamoja katika Kristo, kwa maana tu viungo katika mwili wa Kristo.
Hakika.
Sasa shida inakuja kwamba kwa sasa ukiliangalia kanisa limekosa umoja. Limekosa umoja. Hebu kidogo kwa hapa mtume, unaweza ukadadavua kwa walau tu kwa uchache ndugu wanaotutazama waweze kuelewa kwamba tunajadili kwa engo ipi hasa katika neno umoja. Karibu mtumishi.
Asante, asante sana Baba Askofu. Okay, kuongea ukweli katika kanisa saizi kumekuwa na hayo matatizo ya kutokuwa na umoja. Tunaonekana kama tuna umoja nje, lakini hatuna huo umoja ndani. Na Yesu kwa kumtumia mtumishi wake Paulo aliwafundisha kanisa la Waefeso. Aliwafundisha kanisa la Waefeso ili iwe kama mfano inavyoonekana kwenye kitabu kile cha Waefeso mlango, tukifungua Waefeso mlango wa 4, tuangalie mistari kadhaa. Tukisoma mstari wa pili wa Efeso 4:2, tutasoma mpaka 6 hapa. Nataka nisome kwa haraka haraka, alafu Waefeso mlango wa 4 mstari wa pili tukisoma mpaka 6 pale, alafu tutaruka tuje na wa 11.
Waefeso? Okay.
Hiyo itakuwa imetutosha kuweza kuielezea hii mada kwa ufupi na kwa kina.
Karibu.
Tuangalie kwenye kitabu hiki cha Waefeso
Ni hapa ambako anasema kwa unyenyekevu au kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa
4. Iko mistari 6. Anasema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
upendo.
Jambo la kwanza naweka. Jambo la pili anasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Jambo la pili. Jambo la tatu anasema mwili ni mmoja, roho ni mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini mmoja la wito wenu. Hii ni tatu. Anasema tena Bwana ni mmoja, imani yetu ni moja, na ubatizo ni mmoja.
Amina. Moja. Moja.
Lakini akaendelea kwenye mstari ule anasema Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Yoyote. Haleluya.
Sasa ukija ukiangalia hapa kwenye ule mstari wa 11, Paulo ana conclude hii message aliyokuwa anaizungumza huku juu.
Yeah.
Anasema sasa ndipo alitoa wengine kuwa mitume, akasema wengine manabii, wengine akasema wainjilisti, wengine akasema ni wachungaji, na watano akasema ni walimu.
Naye alitoa. Amen.
Lakini akasema kwa sababu gani? Kwa nini alifanya hivyo?
Lengo halisi la hawa ni nini?
Ilikuwa ni nini? Akasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Itendeke, ujengwe.
Sasa tunachokiona leo ni fake, kwa sababu watu pamoja na kwamba tunasema tunamtumikia Mungu, pamoja na kwamba tunasema tuna upendo, pamoja na kwamba tuna imani moja, sio kweli.
Okay.
Leo hii wewe ni Askofu Kishimbo, Richard ni mtume pale, na tunashiriki hivi, ndivyo ambavyo Mungu anataka.
Amen.
Hiki ndicho ambacho Mungu anakitaka kanisa, kwamba tuwe na huo umoja katika roho, sio kwa mwili, kwa sababu mwili hauna faida, katika roho, kwa hiyo imani ambayo tumeasisiwa kwenye wito mkuu mmoja.
Amen. Amen. Katika roho. Amen.
Kila mtumishi wa Mungu kuna neema, kuna huduma alionayo, lakini ili kazi ya Mungu itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe, ili kanisa lijengwe, tunahitajika kuwa na umoja, the unity.
Amen.
Unity is not uniformity. Unity is unity. It is compulsory. Ni unity, ni umoja. Sio mshikamano, ni umoja, sio muungano, ni umoja.
Okay. Umoja.
This is different. Watu wengi hawawezi kutofautisha kati ya unity na uniformity. Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Aha. Ni kama vile kwenye ile Zaburi ya 133 inayoongelea habari ya, hebu isome hapo, kuna kitu, kuna neno umeliongea hapo nikakumbuka hiyo. Hebu soma Zaburi ya 133. Ina mistari mitatu tu. Kuna kitu hapo umekiongea ambacho sasa utaendelea kukijazia.
Okay.
Inasemaje? Hebu soma pale na tatu.
Zaburi ya 130. Okay, Zaburi ya 133.
Yeah.
Zaburi 133. Ina mistari mitatu hii. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Nasema ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Aha.
Ni pamoja kwa umoja. Mnaweza kuwa mko pamoja hamna umoja, na ndio hiyo ya ehe.
Ndio pamoja, lakini hamna umoja. It is definitely. Na ndio kanisa la leo liko hapo kwamba tunaonekana sisi ni wamoja, lakini we don't, hatuna huo umoja complete, hatujuani, hatufanani, hatupendani.
Sasa katika siri hiyo ya umoja, katika siri ya umoja ukiendelea kuongea, hebu siendelea kusoma hapo, utasikia anasemaje kama tukiwa kwenye huo umoja wa roho ambao umeuongelea katika Efeso.
Huo umoja.
Hebu endelea kusoma, anasema
Asema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
ehe, ndio, ehe,
Asema ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
ehe, ehe, amuru uzima wa milele.
Kwa hiyo sasa
Haya, kwa hiyo ina maana sisi ase tutakapokosa ule umoja hakuna baraka na hakuna uzima wa milele.
no baraka, hakuna baraka, hakuna uzima.
Karibu Pastor Ebe.
Na ndio maana okay, na ndio maana unajua Mungu kwa nafasi na wakati kama huu amekupa hicho kibali, amekupa hicho kibali askofu, cha kuzungumza na watumishi wa Mungu ili kuleta hiyo hali ambayo imeonekana kwenye kanisa sasa haipo, imeonekana haipo, kwa sababu utagundua kwa mfano Kigamboni tunao umoja wa wachungaji, lakini tunapotokea wanaitwa UWAKI, umoja wa wachungaji Kigamboni, lakini ukijaribu kuangalia kila mtu atakuwa na kakitu kake, anasema mimi hiki hiki ni mimi hiki hivi hivi ni mimi hivi.
Mm, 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 mhm, mm, mm. Haipo. Yeah. Yeah. Uwaki. Yeah. Yes.
Yani ukileta ile hali ya kuwa wamoja, unakuta ni nje tuna UWAKI, lakini ndani utakuta kila mtu yuko separate ways. Tunakuwa na njia zetu kila mmoja ya kwake, na hii inasababisha shetani atuwin.
Amen.
Shetani anatuwin kwa sababu anajua these guys they are not in unity.
Mm, mm, mm.
They are not in unity. They are in uniformity, lakini they are not in unity. Kwa hiyo kama tunakuwa tunaonekana tu tuko hivi tuko, lakini hatuna hicho kitu, hakuna tutakachokivuna, hakuna tutakachokipata.
Ah,
Na mwisho wa siku tutajikuta tumetoili bure, tumeteseka bure, na hakuna ambacho tumevuna kwa ajili ya Kristo.
amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ninataka nitoe niseme ni wito kwa ajili ya watumishi wa Mungu kwenye huduma zenu.
Yes. Mm.
Kila mtumishi ni kweli ameitwa, tumesoma hapa. Ni kweli una huduma yako, lakini umoja katika hiyo imani kwa wito ambao umepewa ni kitu essential, ni kitu cha muhimu sana.
Umoja. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tuwe katika umoja.
Mm.
Yesu anasema yeye na Baba ni wamoja, yeye na Baba ni wamoja.
Mm. Mm. Katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 10
Yohana, yes, alianza Yohana 10:30 alafu akaja akarudia kwenye 17.
yeah.
Kusisitiza kwamba mimi nataka watu wawe na umoja kama mimi na Baba tulivyo wamoja.
Mm. Kama sisi tulivyo. Yeah.
Kwa hiyo na sisi tunasisitiza kipindi sijui kama ni episode ya kwanza, ni episode za ngapi. Najua mtumishi wa Mungu hapa Baba Askofu amesema ataendelea kuleta watumishi wa Mungu. Najua kuna wengine watakuja kuchangia mada hii, lakini katika kukaa kwetu katika imani na wito ambao Mungu ametupa, tukae kwa umoja, tuifanye kazi ya Mungu kwa umoja.
Hallelujah. Amen.
Tutakapofanya hivi, ninawahakikishia Mungu atatuona na ataibadilisha nchi.
Hallelujah.
Mungu atabadilisha Kigamboni, Mungu atabadilisha Dar es Salaam, Mungu atabadilisha Tanzania, atatusaidia mataifa ya jirani na Tanzania yatatujua.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mm, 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 mm.
Unajua tunaitwa tuna kisiwa cha imani, ni kisiwa, sisi ni watu ambao Mungu ametutenga muda, kisiwa cha amani.
Kisiwa cha amani. Yeah.
Mungu ametutenga Baba Askofu kwa ajili ya nyakati kama hizi.
Mm,
Sasa hivi unavyoona kizazi kinahuishwa, kinafanyiwa uamsho, ni kwamba Mungu anasema that is my era is now.
mm, mm.
Wakati wangu ndio sasa.
Sasa.
Wakati wangu ni sasa. Kwa hiyo Mungu anatutaka sasa turudi, watumishi wa Mungu, haijalishi kwenye huduma gani kule kule kule, rudi, kusanyika na wenzako, kaa na wenzako, tenda mema na wenzako, ishi, shirikiana na wenzako katika nia hiyo hiyo ya wito huo huo ulionao, shirikiana, fanya kwa umoja, utamuona Mungu.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Mm, mm, mm. Imani. Yeah. Amen. Hallelujah.
Hakunaga mtu alienda mwenyewe akashinda.
Amen. Amen.
Biblia inatuonyesha kitu cha ajabu, Baba Askofu, kwenye kitabu cha Kutoka.
Mm, mm,
Nilisoma pale nikabaki na mshangaa Mungu.
mm, mm, mm,
Mungu hakuwahi kuwafundisha Musa, Haruni, wakina Yoshua somo la umoja.
mm, mm, mm,
Lakini kwa mfano, angalia Musa anaenda kuomba, juu ameshika fimbo, asema nitegemezeni, nitegemezeni.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo ashike huku mmoja, ashike huku mwingine, fimbo isidondoke.
mm, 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 mm.
Kwa nini wamtegemeze? Ile ni ishara ya umoja, Baba, Mwana na Roho.
Yeah. Yes.
Biblia inasema Mungu alimwambia Musa, utakuwa kama Mungu kwa Farao.
Yeah. Amen.
Akamwambia Haruni, wewe utakuwa ni kama nabii kwa Israeli.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukija kwa Musa, unamwangalia Musa is like a god.
Yes.
Na wewe Haruni na Yoshua, when you go to Israel, you be their prophets.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo wewe utakuwa nabii kwao, wewe Haruni na Yoshua mtakuwa ni manabii kwao. Lakini katika nyanja na mfumo mwingine ambao Mungu ameintroduce pale ni kutuonyesha the unity, In the unity there is power, there is endurance, there is a way.
Hallelujah. Mm. Amen.
Katika umoja kuna nguvu, kuna mpenyo, kuna kuvuka. Tukifanya hivyo tutamuona Mungu. Ndio maana unaona huyu baba yuko mlimani anaomba.
Hallelujah.
Lakini Mungu anasema mpandishe Haruni, mwambie asanctify kundi, apande, apande.
Pande.
Kwa hiyo katika mfumo huo tunaweza tukafika mahali na kanisa la Bwana likatukuzwa.
Pande.
Mungu wa mbingu na nchi na atubariki sote.
Amen.
Amen. Asante sana Pastor.
Ni kipindi kafupi lakini kako very powerful. So I'm so happy to meet you today.
Amen. Amen.
Ninaamini ya kwamba tutaendelea na Mungu atafanya na kuna jambo Kigamboni linakwenda kutokea.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kwa hiyo mnaotutazama, ni studio yetu mpya kabisa kabisa ya Agape Quality Studio na ikirushwa na media ya Agape Love TV, na tunaamini ya kwamba tutakwenda kulifikiria kanisa na tutakuwa na mada mbalimbali, tutakuwa na vipindi mbalimbali na mambo mengi yanayolihusu kanisa katika engo tofauti tofauti, engo za waimbaji, engo za wainjilisti, engo za mashemasi, engo za namna tofauti, ili tuweze kulijenga kanisa, engo pia za washirika, kwa maana ya kwamba washirika wa sasa nao wanahitaji kufundishwa biblical approach katika biashara zao.
Amen.
Unajua Mungu anapokupa neema ya biashara au kampuni au nini, that is a biblical, lazima ujue principles za kibibilia ili uweze kufanikiwa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Mungu wetu ataponya taifa letu, tukimrudia Mungu wetu ataliponya kanisa.
Kwa hiyo stay tuned, kaa utulie, mambo mema na mazuri yanakujia.
Hallelujah.
Shalom, shalom, na Mungu awabariki. Hallelujah.
Amen.
Barikiwe sana baba.
Amina, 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 baba, amina.
Amina, amina, amina. It's done.
Okay. Wow, I feel the presence of God. My hey, nasikia kabisa.